Mpaka inafikia muda eti mtu mkewe kashaposa pahala, achukuliwe mtu alokuwa ndo anatarajiwa baadaye atakuwa mkewe, aambiwe unajua mchumba wako anakwenda kupambwa leo. Anaenda kupambwa wapi? Hapo kuna barazuli mmoja anasuka uzuri hapo, barazuli mmoja hivi anajua kusuka. Au tunampeleka kwa Wamasai hapo wa kiume wakamsuke msuko mzuri, unasemaje? Eti na kidume kinasema niko tayari, simta akasukwa tu kesha si atarejeshwa. Fikira yako yatamalizikia kusuka tu basi. Tena wanawake wanajisifu sana, sema hao Wamasai wanasuka uzuri kuliko hata hao wanawake wenzetu, kuliko hata popote. Wamasai tena wanasuka nywele ndogo ndogo, vijicho vidogo vidogo vile, ukimtizama unapenda mtu kasukwa na Wamasai. Na wengine mpaka sasa hivi washakuwa wake zao hasa wanasukwa na Wamasai, wanasukwa na Wamasai. Na wamo eti anajiita kidume, mkewe akasukwa kwa Wamasai, mkewe apewe pesa za saluni. Wapo wanatoa pesa za masaluni. Tunasema kidume hasa hatoi pesa ya saluni, mkewe akapelekwe saluni. Kidume hafanyi hivyo. Ta ukimwona hivyo naye yeye na mkewe wote sawa sawa kabisa. Wewe kidume mzima ukampeleke tena, unamteremsha kwa gari mwenyewe, mzigo unaoteremsha mwenyewe. Shuka hapo. Anateremka hapo saluni. Kuna wengine wanaume wako hapo hapo, wanawake wako hapo hapo, suruali wameziteremsha humu. Maneno watoto wadogo mtafikiri mna inye. Maana mtoto mdogo anambia inye. Ndio hatari. Unamteremsha mkeo pale. Ni hatari bwana. Lazima ujue baba, hujawahi kumpeleka darsa hata siku moja mkeo. Ukaenda naye darsa unasema madarsani hao mashehe watizame uzuri hao. Watusomesha wake zetu, lakini mashehe wengine si wazuri. Eti mashehe si wazuri lakini masharobaro wazuri. Kweli inaelekea mashehe si wazuri, wanatishia amani sana kwa wake za watu mashehe, kuliko ile mijitu mihuni ambayo wanapelekewa na wahuni wanasema bwana we, yule mke wa fulani, yule tena tushamzoea sie. Ukisikia kashazoeleka, maana hapo ndo kashazoeleka kila pahala. Tushamzoea sio mke wa fulani hapa kuja. Na wengine wana heshima zao katika dunia, maana kuna heshima ile ya kuheshimiwa katika dunia. Basi wanampeleka mkewe pahala wala hudhanii bwana, wala hudhanii kama hapa kweli atampeleka mkewe bwana, wala hufikirii. Jua kwamba unasikia, sijui akitajwa kwenye redio, redio inaweza ukasema inatajwa mara sita sita, mtu mwandishi wa habari au mtangazaji anazidi kujikamua, anamtaja ile na huku kaweka gilasi ya maji, mheshimiwa, asije akaambua akamvunjia heshima, maana inabidi amtaje mheshimiwa fulani leo watakuweko pahala fulani. Lakini ukaja ukatizama yale mapambo hasa ya kujipamba yako wapi jamani? Tumeyapeleka wapi? Tumejisahau. Walokuwa hao tulokuwa sisi, walokuwa wale tumesahau.